Ikawa unamjua au unamsikia? Yule nishakutana naye, subiri. Nishakutana naye. Nikampangia hivi. Nishamkunja yule. Nani? Van Damme. Nishamkunja. Moshi.
Babimbi rafiki yangu, mwana kulitafuta mwana kulipata. Naona wewe unataka maiti yako ifariki. Wewe na Arnold Schwarzenegger sijui mapigo wapi na wapi rafiki yangu.
Daudi. Sikiza nikwambie. Karatasi alilowani kwa toni moja la mvua, lakini kwa mtiririko wa maji. Sasa sikiza nikwambie. Unaona ule moshi? Nitakuja ninyeshe mvua ya makofi. Unajua mvua ya makofi? Yaani di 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 di. Wewe subiri utaona. Unacheza na mimi.
Hivi kumbe nina rafiki ambaye ana nguvu na ujasiri na ushujaa kama wewe.
Hapo hapo. Yaani hapo umepatia.
Mwanangu wewe nimekubali. Nimekubali.
Sasa sikiza nikwambie. Yaani moshi akikuzingua kwenye kona kona zako, wewe njoo kwangu.
Baba namleta.
Wewe mlete.
Namleta au nikamchokoze saa hizi huko. Moshi nakuja Moshi.
Sikiliza sasa.
Na umepata kiboko. Acha baba nimwambie labda atakuwa anasikia huyu.
Ndio hivyo hivyo hivyo. Sikiza nikwambie.
Sasa mwanangu, mimi hapa unajua mwenzio hapa ni mvuvi. Sawa? Nimejaribu kutoka kwenye mitego yangu huko ya samaki. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa napelekea sister nione kama anaweza karekebisha mambo, si unajua tena.
Ndio, sikiza nikwambie. Sasa
Wewe nishakujua unataka uniombe samaki wangu, samaki wangu. Wachache sana ndugu yangu, wewe labda siku nyingine. Sawa bwana?
Sa.
Afu ndugu yangu wewe nakubali sana.
Daudi.
Na hivi ajiandae. Ajiandae huyo Moshi.
Sasa sikiliza, baba unaenda?
Bye ba.
Nataka uende na hili moja. Sawa eh? Huu ni mwili tu. Ndani yupo Arnold Schwarzenegger.
Baba nakubali. Nakubali mara ngapi?
Haujui?
Baba, sijui baba.
Subiri na utajua. Mimi naendelea na kutengeneza baba.
Okay baba. Kazi njema.
Okay.
Okay.
Watu wacha.
Ningelijua na kuaga siri ni neno ambalo nakuja nyuma ya vyote, ikitokea na kusoja siri ikishafika haipingwi na yeyote. Ningesoma labda pengine ningewezaga kuwa kama wengine, najulizaga ni shetani ama ni nane, sikujuaga inaweza kuwa majuto kwangu. Ningelijua, ningelijua, ningelijua hayo yote asingenikuta. Kiburi, ujeuri nimerisi kwa nani? Mbona ni mambo ya kizamani, na wala siwezi mzingisia shetani, nakosa amani majuto.
Wewe Manda, njoo. Njoo. Mbona umenipita bila kunisalimia? Shida nini? Na unaelekea wapi?
Naelekea kisimani.
Mbona unaongea kama uko sawa? Shida nini?
Dadangu Mabinda, mamangu ni mwoga.
Kwa nini unasema mamako ni mwoga?
Haiwezekani jasho lako liwe na mtu mwingine.
Wewe mtoto, mbona una maneno mengi hivyo? Umeyatoa wapi? Mbona sikuelewi? Sijakuzoea katika hiyo.
Mabinda, usimuinde anayekuwinda.
Katika maisha kunaishi na kuishia. Nimeshaishia mimi.
Najuta ni kwa nini mimi sikusikiza wazazi, Suru yangu nafsi kwa kukata kwenda shuleni, naiona giza baada kuiona mwanga. Ningekuwa mshindi kama mimi ningesoma, ningejua leo singetukwa na machozi. Najuta, ningelijua, mimi najuta, ningelijua wala yasingenikuta.
Yametoka vizuri sana.
Sana. Mimi kakako najua kulima. Unaona? Ah, mimi kakako najua kulima kabisa. Hey.
Kaka, lakini nakumbuka neno. Kumbuka mwanzo nilikuambia nini kuhusu biashara yako wewe na Moshi, lakini hukutaka kunisikiliza.
Dadangu. Neno ningelijua ninakujaka nyuma. Lakini na matumaini bado ipo. Unasikia?
Sawa kaka. Je, tutasubiri mpaka lini? Msimu wa mvua unakaribia kuisha. Je, tutalima wakati wa jua?
Ni heri kuchelewa kwa kusubiria majibu kuliko kuchelewa sababu ya kuchelewa.
1-0. Majibu yake ningelijua.
Hakuna majibu ningelijua. Nitalipambania shamba mpaka kieleweke.
Sawa kaka.
Unasikia dadangu? Sio unaniaminiaka sana. Shamba lazima tutaipata tu dada.
Sawa, kuna shida.
Ndugu yangu, soko ya leo jamani, nimejitahidi kutafuta karanga nimekosa, na alafu isitoshe kakangu anapenda sana kula karanga.
Hivi ambali wamuone Ngoshi huruma kweli? Ha? Unajua kama unamweka kwenye matatizo na kakako.
Mbegu, mimi sioni hatari yoyote, ni mapenzi tu.
Mapenzi? Mapenzi gani hiyo? Hivi una akili? Mapenzi maangaliki nasoma. Nimeamini kichwa kisichokuwa na akili ni mzigo wa shingo.
Mimi sio mpumbavu wa kuacha masomo kisa mapenzi, najua ninachokifanya.
Unachanganyikiwa. Nini unachokijua, ha? Isipokuwa tu kutafuta mimba. Na tena sitoshi, Ngoshi ni mkubwa kwako, atakuharibisha tu maisha yako.
Ama kweli nyinyi ndo wale samaki huwa mnakuwa na tamaa ya kula chambo, lakini waoga kunaswa kwenye mtego.
Wazavyo sivyo rafiki yangu, nasikia. Mimi sina tamaa yote ile. Lakini ujue haba na haba hujaza kibaba.
Acha inyeshe, tuone kwenye matope Tanzania.
Haya.
Ningelijua na kuaga siri ni neno ambalo nakuja nyuma ya vyote, ikitokea unakosoja siri ikishafika haipingwi na yeyote. Ningesoma labda pengine ningewezaga kuwa kama wengine, najulizaga ni shetani ama ni nane, sikujuaga inaweza kuwa majuto kwangu.
Kaka, unajua kama nilikuwa nakuangalia wakati ukishirikiana wewe, Idrisa na Ayubu.
Unanifurahisha sana. Hivi nikuulize mwenyewe, mahusiano yangu mimi na wao yanakuhusu nini? Hivi wewe una akili? Unitoke ni kazi zangu mimi kwa sababu ya kuja kusikiliza mautumbo wako au maneno kunya yako wewe? Hivi una akili wewe?
Kaka, wenzio wamekimbia hapa kijijini kwa kosa la wizi wa ng'ombe.
Kiungu rafiki yangu.
Ndio Daudi.
Da. Yaani leo nimekuja kijiweni lakini sina raha, sina amani kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini wakati ni huyu mpuzi mmoja huyu Moshi? Mimi sijui Moshi anajikuta nani rafiki yangu.
Moshi?
Yaani Moshi kampiga dadangu kichwa. Moshi ni wa kumpiga dadangu kichwa mimi. Mtoto wa kike unampigaje vichwa? Eh? Yule ni mtoto wa kike. Unawazia ni wa kiume wala kusema utampiga kichwa kweli? Hilo jambo limeniuma, limeniudhi.
Moshi kapiga dada yako. Ndugu yangu, nisikilize vizuri.
Hili jambo hatutalikubali.
Yaani Kyungu rafiki yangu, ndio maana kila napokuwa karibu yako waga najihisi faraja sana.
Tena sikia nikwambie Daudi, ni afadhali kutembelea giza lako mwenyewe kuliko kuishi chini ya kivuli cha mtu.
Unamaanisha nini Kyungu?
Namaanisha hivi, Moshi ni mubabe wa hiki kijiji, au vipi? Unasemaje?
Sasa
Habari zenyu.
Salama Moshi, vipi?
salama Moshi.
Usitoshe, hapa kijijini wanawatafuta kama kipindi cha dhahabu kaka.
Oh. Sikiliza nikwambie, haya maneno nimeyasikia dirishani, lakini wewe leo unayasikia unatoa mlangoni. Kwa sababu gani? Wewe kwa mpelelezi hapa.
Ukiona neno, usiposema neno, utapatikana na neno kakaangu.
Ningelijua mimi najuta, ningelijua wala yasingenikuta.
We Daudi. Daudi.
Naam, naam, naam.
Mbona kama vile unajizima data, we vipi? Eh? Mbona vile nikwambia uniletea hujaleta? Unaongea na we bro.
Ah, ni kweli nitaleta. Nitaleta.
Sikiliza nikwambie. Kipindi mimi naongea lazima kitekelezwe. Bro. Unanishikaje mimi? Au unanionaje? Mimi masia? Bro, mimi sio masia. Mimi sikuja kusaidia watu duniani. Nani kakuambia? Mihindi utaleta ulete? Kipindi naongea bro, anatizama mihindi unaleta ulete?
Nitaleta. Nitaleta.
Kyungu, kwa naikana vijana wenzako nawaambia. Mimi sina masiara. Bro, mimi sina masiara. Wa kuingia kwenye njia yangu mimi napita naye. I'm serious. Nikizana nasikia.
Ndio Moshi.
Na nikirudia mara ya pili, bro.
Daudi, ndugu yangu, wewe una bahati sana. Unajua, kusema kweli umenikumbusha msemo ambao unasema inasikitisha, siku yoyote inaweza kuwa siku ya mwisho kwa mtu. Jiangalie na Moshi.
Ningelijua mimi najuta, ningelijua wala yasingenikuta.
Mwaka huu mtaisaka rumba, maana nimemwomba Mungu mpaka nyumba, na mjandae kwa sare za ndoa sio chumba, waganga nyumbani wakoleze ndumba.
Kwa nini? Ai, waganga binadamu ni wajabu sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kuumiza sana.
Walisema eti nanuksia senti, nyota yangu ya boda ya kwao ya jeti, nanywa kunideti.
Kapacho yo.
Najutia kwa yale niliyofanya, ningekuwa mpole ningeishi freshi sana. Minajutia kwa yale niliyofanya, maliza watu mimi nikikuta na nyang'anya. Ningelijua ni neno la siri sana, mwisho wa yote ndo linakujaga bwana. Ningelijua, ningelijua, kwa watu ndo imebaki historia. Wow, wow, wow.
Najuta ni kwa nini mimi sikusikiza wazazi na nusuru yangu nafsi kwa kukata kwenda shuleni. Naiona giza baada kuiona mwanga. Ningekuwa mshindi kama mimi ningesoma, labda nami ningekuwa kama Braza Ngozi. Ningejua leo singetukwa na machozi. Najuta,